الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. جلسة الاستراحة هي فضل السجود. طيب، يقول الشيخ الألباني رحمه الله: وكان صلى الله عليه وسلم يقول: ما من أمتي من أحد إلا وأنا أعرفه يوم القيامة. قالوا: وكيف تعرفهم يا رسول الله في كثرة الخلائق؟ قال: أرأيت لو دخلت صبرة فيها خيل، أرأيت لو دخلت صبرة فيها خيل دهم بهم وفيها فرس أغر محجل، أما كنت تعرفه منها؟ قال: بلى. قال: فإن أمتي يومئذ غر من السجود محجلون من الوضوء. Alikuwa Mtume صلى الله عليه وسلم akisema, ma min ummati min ahadin illa wa ana a'rifuhu yawm alqiyama, hakuna yoyote katika ummati wangu isipokuwa mimi nitamjua siku ya Kiyama. Ma min ummati min ahadin illa wa ana a'rifuhu yawm alqiyama, hakuna yoyote katika ummati wangu isipokuwa mimi nitamjua siku ya Kiyama. Qalu wa kaifa ta'rifuhum ya Rasul Allah fi kathrati alkhalaiq, utawajua vipi ya Rasul Allah katika wingi wa watu hao? Qala araaita law dakhalta sabratan fiha khailun duhumun buhum. Yaqulu huna Sheikh Bazmul, الصبرة ليس الصبرة، الصبرة بالضم الكومة. قال في النهاية: الصبرة الطعام المجتمع كالكومة وجمعه صبر. Subra ni yani wingi wa chakula, chakula kilichowekwa kwa wingi hivi, maharagwe au mchele yakawekwa magunia magunia ya mchele, ndiyo subra. Qala fi nihaya as-subra at-ta'amu al-mujtami'u kalkuma. Kwa hiyo waonaje lau ungeingia katika subra ambapo ndani yake kuna farasi weusi, khailun duhumun al-aswad buhumun, yani weusi sana au weusi wa asli. Yakul wa huwa fil asli alladhi la yukhalitu launuhu siwahu, ule weusi ambao hauna rangi nyingine ndio buhumun. Ay launu hadhihi alkhayl aswadu khalis, rangi ya farasi hao ni nyeusi tupu. La yukhalituhu launun akhar, haichanganyikani na rangi hiyo rangi nyingine. Wa fiha farasun agharru muhajjal, na pia ndani yake kuna farasi weupe wa nyuso, weupe wa mikono. Almuhajjal, weupe wa miguu. Huwa alladhi yartafi'u albayadu fi qawaimihi ila mawdi'i alqaid wa yujawizu alarsakha wala yujawizu rukbataini. Miguu yao ni meupe. Farasi agharu, weupe wa nyuso, muhajjal, weupe wa miguu. Ama kunta taarifuhu minha, je, wewe hutamjua farasi huyo katika farasi hao wengi?
Alghurra bayadu alwajhi, yuridu bayadu wujuhihim binuri alwudhu, weupe wa nyuso zao au umati wake kwa sababu ya nuru ya udhu. Wala yakunu at-tahjilu bilyadi au alyadain ma lam yakun maaha rijlun au rijlani. Araaita law dakhalta subratan fiha au subratan fiha khailun duhumun buhumun wa fiha farasun agharru muhajjal ama kunta ta'rifuhu minha, yani ikiwa kuna farasi weusi weusi kabisa, yani hakuna rangi nyingine iliyochanganyikana, na katika farasi hao kuna farasi mmoja agharu, uso wake ni mweupe, miguu yake ni meupe. Je, huyu huwezi kumjua farasi huyu mweupe ndani ya farasi wale weusi? Atajulikana, sio? Kwa sababu yuko peke yake ambaye ni mweupe uso wake, wengine wote ni weusi. Shafahamu? Qala bala, qala fa inna ummati yawmaidhin ghurrun minas sujud, kwa hiyo umati wangu siku hiyo ya kiyama ni weupe wa nyuso, minas sujud, kutokana na kusujudu, muhajjalun, ni weupe wa mikono, minal wudhu, kwa sababu ya udhu. Kwa hiyo ummati Muhammad utajulikana kwa weupe wa nyuso na weupe wa mikono kutokana na athari za wudhu. Fahimtum? Wayaqulu idha arada Allahu rahmata man arada min ahli an-nar, Allah akitaka kumrehemu anayemtaka katika watu wa motoni, amara Allahu almalaika an yukhriju man ya'budu Allah, Allah atawaamrisha malaika wamtoe mwenye kumwabudu Allah, wenye kumwabudu Allah, fayukhrijunahum, watawatoa, wayurafunahum au wayarifunahum biathari sujud, watawajua kwa athari za kusujudu. Wale malaika watawajua kina nani hao watakao watoa motoni kutokana na athari za kusujudu. Wa harrama Allahu ala nnari an taakula athara sujud, na Allah ameuharamisha juu ya moto kula athari za kusujudu. Wa harrama Allahu ala nnari an taakula athara sujud, Allah ameharamisha kwa moto kula athari za kusujudu. Idhan fayakhrujuna minan nar, watatoka hao motoni. Fakullu ibni adama taakuluhu an-naru illa athara sujud, kila mwanadamu moto utamchoma isipokuwa athari za kusujudu. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah katika kuelezea sharhi ya fasli hii, يقول قال المصنف في هامش صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم عند هذا الموضع، وقرأنا هذا معنى السبرة. قال السبرة بالضم الكومة. قال في النهاية السبرة الطعام المجتمع كالكومة، وجمعها صبر، دهم أدهم وهو الأسود، farasi weusi, buhumun weusi khalis. Wafiha farasun agharru muhajjal, na ndani ya farasi hao weusi kuna farasi ambao ni uso wake ni mweupe na miguu yake ni meupe. Ama kunta taarifuhu minha, wewe huwezi kumjua huyo. Qala bala. Qala fa inna ummati yawmaidhin ghurrun min as-sujud muhajjaluna min al-wudu. يقول قال المصنف في صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم عند هذا الموضع أي بيض مواضع الوضوء، بيض مواضع الوضوء من الأيدي والوجه والأقدام. Zile sehemu za kutawadha zitakuwa nyeupe, mikono, uso, miguu. Hadha isti'ara Au istaara athara alwudhui fi alwajhi walyadaini warrijlaini lilinsan min albayadhi alladhi fi wajhi alfarasi wa yadayhi wa rijlaihi, ameazima athari ya udhu katika uso wa Muislamu na mikono yake na miguu yake kwa mtu kutokana na ule weupe ambao uko katika uso wa farasi na mikono yake na miguu yake. Hadha alfaslu fihi bayanu fadli sujud. Fasli hii inaelezea fadla za kusujudu. Fa fil hadithi alawwal bayanu fadli sujudi min jihati anna Allah subhanahu wa ta'ala sayaj'alu lilmu'minina alladhina yuhafidhuna ala as-salah ghurratan fi wujuhihim. Hadithi hii ya kwanza inaweka wazi fadhila za kusujudu kwa kusujudu kwa upande wa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia waumini wale wanaodumu kuswali, atawajalia weupe katika nyuso zao, yatamayazuna bihi an sairi nnas min al-umami sabiqa, wanapambanukana kwa weupe huo na watu wengine katika umma zilizopita. Umma zilizopita hawatakuwa na weupe huo. Wa fil hadithi al-akhar bayanu anna an-nara la taakulu athara as-sujud. Hadithi nyingine inaweka wazi kwamba moto hautachoma athari za kusujudu. Kama kuna mtu madhambi yake au maasi yake ni mengi, lakini alikuwa akisali, basi ule moto utakapomchoma hautachoma athari za kusujudu. Ndiyo maana yake. Wa huna masail. Almas'alatu alula, mal muradu bi athari sujud, nini maksudio ya athari sujud? Aqulu qad jaa fi alqur'ani qawluhu ta'ala simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao katika nyuso zao ni kwa athari ya kusujudu. Walmuradu bi athari sujud huwa an-nur alladhi yaj'aluhu Allah subhanahu wa ta'ala fi wajhi almu'min, ni nuru ambayo Allah anaijalia katika uso wa Muislamu. Waqila nurun yaj'aluhu Allah subhanahu fi mawadhi'i sujudi sab'a, imesemwa ni nuru ambayo Allah anaijalia katika sehemu hizi za kusujudu saba. Wa hiya aljabha wal anfu wal kaffan warukbatan wa atrafu alqadamaini. Hiyo nuru itakuwa katika hivi viungo saba vya kusujudia: paji la uso na pua na vitanga viwili na magoti na ncha ya vidole vya miguu. Hadha almuradu bi athari sujud. Amma ma yadhunnuhu ba'dhu al'amma min anna athara as-sujud huwa as-sawadu alladhi yakunu fi al-jabha fahadha la dalila alayhi. Mfahamu? Ama wanavyodhania baadhi ya amma, watu ambao sio wasomi, kwamba alama ya kusujudu ni ule weusi unaokuwa katika paji la uso baadhi ya watu, hiyo haina dalili. Haina dalili kwamba ni zile zinazokuwa hapa kwa baadhi ya watu. Kama wale wanafanya istizaa na mambo haya wanaosema kwamba chapati za kuungua. Hadha istihzaa ma yajuz. Kwa zile alama zinazokuwa hapa sio maana ya aya hii simahum fi wujuhihim min athari sujud, sio maana ya aya. Kuna watu ni watu wema lakini hawana hizi alama hizi, na wanaswali mchana na usiku lakini hawana alama hizi. Unaona? Sasa si kwamba ni hii ni alama ya kwamba mtu aswali sana. Nadhani labda yategemea ngozi ya mtu. Ngozi ya mtu anaposujudu sana inafanya hiyo alama, lakini si kwamba hii ndio iliyokusudiwa biqaulihi simahum fi wujuhihim min athari sujud. Kwa sababu simahum fi wujuhihim min athari sujud, almuradu inda alulama an-nur alladhi yaj'aluhu Allah subhanahu Fi wajhi almu'min, ni nuru ambayo Allah ataijalia katika uso wa mu'min. Idha kana yuhafidhu ala sala, ikiwa mtu huyo muumini huyo anadumu juu ya sala. Wama yakunu fi wajhihi min alkhushu', na anaokuwa katika uso wake ambapo unyenyekevu. Wa min amarati alkhudu'i lillahi subhanahu wa ta'ala, alama za unyenyekevu kwa Allah subhanahu, min amarati alibada. Walaysa almuradu hadha sawada alladhi yakunu fil wajhi, sio maksudio huu weusi unaokuwa katika uso, sio maksudio ya simahum fi wujuhihim min athari sujud. Fahimtum? Almas'alatu athaniya, atharu sujudi allati yadhkuruha an-nasu ma hiya, athari za kusujudi wanazozitaja watu ni zipi? Aqulu atharu sujudi yani mawadhi'a sujud, sehemu zile za kusujudia saba. Falaysa shartan an yakuna hunaka atharan hissiyan ala hadhihi almawadhi'i sab'a, si sharti kuwa kuna athari za dhahir juu ya sehemu hizi saba. Inma huwa amrun yaj'aluhu Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi almawadhi'i yawm alqiyama, ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atalijalia kwenye sehemu hizi saba siku ya Kiyama. Yu'rafu bihi wa yumayyazu bihi man kana yasjudu lillahi mu'minan fi hadhihi alhayati dunya, atajulikana kwa nuru hiyo au kwa jambo hilo, na atapambanukana yule ambaye alikuwa akisujudu kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni mu'min katika duniani. وفي تفسير ابن كثير عند هذا الموضع عن علي بن أبي طلحة عن ابن عباس رضي الله عنهما سيماهم في وجوههم يعني استمت الحسن، يعني استمت الحسن، نزل صفة نزوري. وقال مجاهد غير واحد يعني الخشوع، أنا فسيري سيماهم يعني الخشوع والتواضع، ule unyenyekevu wa mtu. وعن مجاهد عند ابن أبي حاتم سيماهم في وجوههم من أثر السجود قال الخشوع، أسمني خشوع unyenyekevu. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، وإلى خشوع ndio hiyo simahum. قلت أحد الرواة في السند يسأل مجاهدا ما كنت أراه إلا هذا الأثر في الوجه، sema sikuwa nikidhania isipokuwa hii athari iliyoko katika uso. Faqala rubbama kana baina aini man huwa aqsa qalban min fir'auna, au baina ainayya, rubbama kana baina ainayya man huwa aqsa qalban min fir'aun, wada ikawa baina ya macho yangu yani ambaye ni mgumu kwa moyo kuliko Firaun, lakini anayo hiyo alama. Shona, inaweza ikapatikana alama hiyo baina ya macho ya mtu ambaye ni aqsa qalban min Firaun. Rubbama kana baina ainai man huwa aqsa qalban min Firaun, huenda ikapatikana hiyo athara, alama hii nyeusi baina ya macho ya mtu ambaye moyo wake ni mgumu sana kuliko Firaun. Kwa hiyo hii sio alama hiyo. Waqala Suddi, as-salatu tuhsinu wujuhahum, sala itafanya nzuri nyuso zao. Waqala baadhi salaf, man kathurat salatuhu bil-layl hasuna wajhuhu bin-nahar, man kathurat salatuhu bil-layl hasuna wajhuhu bin-nahar, ambaye sala zake za usiku ni nyingi, uso wake unakuwa mzuri mchana. Man kathurat salatuhu bil-layl hasuna wajhuhu bin-nahar. وقال في التحرير والتنوير والسيمة العلامة، سيماهم يعني علامة، وهذه السيمة خاصة هي من أثر السجود. Alama hii ni alama maalumu ambayo ni kutokana na athari za kusujudu. Wakhtulifa fi almuradi min as-sima allati wusifat biannaha min athari as-sujud, mekhtalifiana kwa makusudio hiyo asima iliyosifiwa kwamba ni katika athari za sujud, ala thalathati anha. Alawwal annaha atharun mahsusun lisujud, kwamba hiyo asima ni athari inayojulikana kwa kusujudu. Ya kwanza, kauli ya kwanza. Athani annaha min al-athari an-nafsi lisujud, ni katika athari za kinafsi za kusujud. Athalith annaha atharun yadhharu fi wujuhihim yawm alqiyama, ni athari itakayodhihiri katika nyuso zao siku ya Kiyama. Fabil awwal fassara Malik ibn Anas wa Ikrima wa Abu al-Aliya. Qala Malik as-sima hiya ma yataallaqu bijibahihim min al-ardi 'inda as-sujud, ni ile inayohusiana na nyuso zao katika ardhi wakati wa kusujud. Mithla ma taallaqa bijabhati an-nabii sallallahu alayhi wasallam min athari at-tin wal ma, mfano wa ile iliyo shika katika paji la uso la Mtume sallam katika athari ya udongo na maji. Siku ile aliposujudu katika Lailatul Qadr akabaki na athari ya udongo na maji. Lamma man min indahu sunna Yusuf, lamma ish wakafa, lamma wakafa almasjida sabihata 21 min Ramadhan. وقال السعيد وإكرمة الأثر كالغدة يكون في جبهة الرجل, ni kama tezi inakuwa katika paji la uso la mwanamume. Walaysa almuradu annahum yatakallafuna hudutha dhalika fi wujuhihim, si makusudio kwamba wanajikalifisha kutokea athari hizo katika nyuso zao. Walakinahu yahsulu min ghairi qasdi, lakini hizi alama zinatokea bila kukusudia, bisababi takarruri mubasharati aljabhati lilardh, kwa sababu ya kukariri ile kushikana paji la uso na ardhi. Wa basharatu nnasi mukhtalifa fi taathur bidhalik, ngozi za watu zinakhtalifiana katika kuathirika na jambo hilo. Fala haraja ala man hasala lahu dhalik, si vibaya aliyepatikaniwa na athari hiyo, idha lam yatakallafuhu, asipojilazimisha, walam yaksid bihi riyaan, wala hakuikusudia alama hiyo kwa riya. Waqala Abul Aliya yasjuduna ala turab la ala al-athwab, wanasujudu juu ya nguo si kwa juu ya mchanga, la ala al-athwab, si juu ya, si katika nguo. Wa ila an-nahwi athani fassara al-A'mash wal-Hasan wa Ata والربيع ومجاهد عن ابن عباس وابن جزء والضحاك. فقال الأعمش من كثرت صلاته بالليل حسن وجهه بالنهار. وقريب منه عن عطاء والربيع بن سليمان. وقال ابن عباس هو حسن السمت، نسفا زوري. وقال مجاهد هو نور من الخشوع والتواضع، ni nuru ile ya unyenyekevu. وقال الحسن والضحاك بياض وسفرة وتهيج يعتري الوجوه من السهر. Hiyo alama ni weupe na rangi ya njano ambayo inazuka katika nyuso mina sahar, kutokana na kukesha usiku. Wa ila nahwi thalith fassara Sa'id ibn Jubair aidan والزهري وابن عباس في رواية العوفي والحسن أيضا وخالد الحنفي وعطية وشهر بن حوشب أنها سيما تكون لهم يوم القيامة، ni alama ambazo zitakuwa kwao siku ya Kiyama. Waqalu hiya bayadun Yakunu fil wajhi yawm alqiyama, ni weupe utakaokuwa katika uso siku ya kiyama. Kalqamari lailatal badri, kama mwezi usiku ule wa bara mwezi. Yaj'aluhu Allahu karamatan lahum, Allah ataijalia hiyo ni karama kwao. Wa akhraj at-Tabarani wa Ibn Mardawayhi an Ubay ibn Ka'b qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi qawlihi ta'ala simahum fi wujuhihim min athari as-sujud an-nuru yawm al-qiyama, ni nuru siku ya kiyama. Qila wasanaduhu hasan, wa huwa la yaqtadi ta'tila baqiyati al-ihtimalat. Sema hii haihukumu kuziharibu baki ya hizo ihtimalati, uwezekano mwingine. Idh kullu dhalika min as-sima al-mahmuda, yote hao ni katika hizo alama zenye kusifiwa. Wanaosema ni nuru, wanaosema ni kitu gani, wote wanakusudia alama zenye kusifiwa kwa wale wenye kudumu katika sala. Walakinna an-nabiy sallam dhakara a'laha bitasarrufin yasirin jidda. Qultu alqawlu biannaha ma yadhharu ala aljabha yukhalifu mantuqa alaya, kauli ya kwamba ni kitu kinachodhihiri juu ya paji la uso, hii kauli ina khalif mantuki ya aya, mantiki ya aya simahum fi wujuhihim min athari sujud. Idh law kana hadha almurad laqala ala wujuhihim bainama alaya fi wujuhihim. Leo ingekuwa maksudio ni hiyo inayodhihiri ala aljabha, angesema ala wujuhihim, lakini aya imekuja fi wujuhihim, simahum fi wujuhihim. Fayabqa alqawlu athani wathalith wala tamanua bainahuma, itabakia kauli ya pili na tatu na haina kuzuiana, ni baina yao haina kupingana. Kwa hiyo hii ni alama maalum, si hii alama nyeusi inayotokea katika baadhi ya mapaji ya uso ya watu. Ni nur kama alivyosema Sheikh Bazmul, nuru ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataijalia kwa Waislamu siku hiyo ya Kiyama. Almas'alatu thalitha, hal nafahamu min hadhihi alahadith anna al-umam as-sabiqa ma kanu yatawallaun? Je, tunafahamu kutokana na hadithi hizi kwamba umma zilizotangulia ilikuwa hawatawadhi? Lidhalika kana as-sujudu wal-wudhu'u mizatan lihadhihi al-umma duna al-umam as-sabiqa. Kwa hiyo kusujudu na kutawadha ni sifa ya ummati huu bila umma nyingine zilizopita. Aljawabu, qad dallat ba'dhu an-nusus, zimefahamisha baadhi ya nusus anna al-umam as-sabiqa kanu yatawallaun. Baadhi ya nusus zimefahamisha kwamba umma uliopita zilizopita walikuwa wakitawadha pia, kama fi hadithin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala lam yatakallam fil mahdi thalatha, hawakusema katika uchanga isipokuwa watoto watatu walisema katika uchanga, na wao ni wachanga. Isa wakana fi bani Isra, Isa ni wa kwanza aliposema qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Fahamu pale kumwambia Allah alipomwambia Maryam, wahuzzi ilayki bijid'i nakhla tusaqit alayki rutaban janiya, akaendelea mpaka Isa akamwambiaje, la takhafi wala tahzani. Ha? Kwa hiyo maneno hayo Isa aliyasema katika uchanga. Kwa hiyo Isa ni wa kwanza. Wakana fi bani Israila rajulun yuqalu lahu Juraij, katika Banu Israil kulikuwa na mtu anaitwa Juraij. Kana yusalli, alikuwa akisali. Jaathu ummuhu fada'athu, akajiliwa na mama yake akamuita huyo mwanawe Juraij. Faqala, huyo Juraij akasema, ikawa anajiuliza ndani ya sala, ujibuha au usalli, Nimjibu huyu mama yangu au niendelee kuswali? Faqalat, yule mama yake akasema, Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuha almumisati, usimfishe huyu mpaka umuoneshe nyuso za wanawake wazinifu. Yani ilitokea mara tatu, ilitokea mara tatu. Kila anapokwenda yule mama kwa huyo mwanawe Jureij, alikuwa na kijumba chake anafanya ibada, kila anapokwenda anamkuta asali, akimuita ya Jureij. Sasa yule Jureij huwa afikiria, nimuitikie umama au niendelee na sala? Yule mama akiona hajibii anakwenda zake. Mara tatu ndipo akatoa dua hii, Allahumma la tumituhu hatta turiyahu wujuha almumisat, usimfiche huyu mpaka aone nyuso za wazinifu. Yani akiona hizo nyuso atafanya nini? Atafitinika. Unafahamu? Akiziona nyuso za wanawake wazinifu huyu atafitinika, ataingia kwenye uzinifu. Ndiyo maana ya maneno ya huyu mama. Wakana Juraijun fi sawmatihi, alikuwa huyu Juraij katika nyumba yake ya ibada. Fata'arradat lahu mraa, akajiliwa na mwanamke. Wakallamatu, akamsemesha. Faaba, huyu Juraij akakataa. Yule mama alipoondoka, wale watu wa pale kijijini wale wakamfanyia hasadi huyu Juraij ambaye alikuwa akifanya ibada. Ndio hapo mwanamke mmoja katika wanawake wazinifu ambaye ana sura nzuri alipojitolea kumfuata yule ili kwenda kumfanyia fitna huyo Juraij. Huyu mwanamke katika wazinifu akenda pale akamsemesha Juraij. Juraij hakumwangalia. Huyu mwanamke mzinifu kila anapomsemesha Juraij, Juraij hakumwangalia kabisa. Angemwangalia ingekuwa nini? Fitna hatari. Kwa hiyo hakumwangalia. Faaba, Juraij akakataa kumwangalia. Faatat ra'iya, huyu mwanamke akamfuata mchungaji mbuzi. Faamkanatuhu min nafsiha, akaimakinisha nafsi yake kwa huyu mchungaji mbuzi, yani akazini na huyu mchungaji mbuzi. Fahimtum? Fawaladat ghulama, huyu mwanamke mzinifu akazaa mtoto. Faqalat, alipoulizwa huyu mtoto ni wa nani? Faqalat min Juraij. Huyu mwanamke mzinifu alipoulizwa huyu mtoto ni wa nani, akasema huyu mtoto ni wa Juraij, yule mnayemuona anafanya ibada kule. Faatauhu, watu wa pale mjini wakamfuata Juraij. Fakassaru saumatahu, wakavunja ile nyumba yake ya ibada. Waanzaluhu, wakamtoa. Wasabauhu, wakamtukana. Fatawalla wasalla, akatawadha halafu akasali. Thumma ata alghulama, akamwambia nyinyi mwanzulia mimi kwamba ni mzinifu, nimezini na yule mwanamke, hanigojeni nitawadhi nisali. Akatawadha akasali rakaa mbili, akamwambia twendeni kwa huyo mtoto aliyezaliwa. Thumma ata alghulama, kisha akamfuata yule mtoto. Faqala man abuka ya ghulam, Jureij akamuuliza yule mtoto, nani baba yako ewe mtoto? Qala rai, yule mtoto akasema ni yule mchungaji mbuzi, si wewe, ni mchungaji mbuzi. Safahamu? Qalu, wale watu wa kijijini wakamwambia, nabni saumataka min dhahab, tutakujengea ile nyumba yako ibada ya dhahabu, si tumeivunja kwa kutuhumu wewe kwamba ni mzinifu, sasa tutakujengea ya dhahabu. Qala la illa min tin, ile ile ya udongo tu, jengeni vile vile ya udongo. Sheikh Ibn Uthaymeen ameelezea kisa kwa urefu katika sharhi ya Riyadhi Salihin. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa pili katika waliosema kwa wakati ni mchanga. الحديث أخرجه البخاري في كتاب حديث الأنبياء، باب قول الله تعالى واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. Hapa kumuelezea watatu.
Wa Muslim fi kitab albirri was-sila wal adab babu taqdimi birri alwalidaini ala at-tatawwu'i bis-salah. Al-Imam Muslim ameelezea hadithi katika mlango babu taqdimi birri alwalidaini ala at-tatawwu'i bis-salah. Hata Sheikh Ibn Uthaymeen kaelezea pia kama mtu ana mzazi wake na anasali sunna, mtu ana mzazi na anasali sunna, akaitwa na yule mzazi. Sheikh Uthaymeen anasema aangalie yule anayesali sunna, aangalie yule mzazi wake. Ikiwa mzazi wake ni mtu wa hasira za haraka haraka, akate swala, akate swala ile ya sunna, ende akamsikilize yule mzazi, sababu birrul walidaini ni wajiba na rakaa mbili hizi ni za sunna, tafahamu. Kwa hiyo akate swala ende akamsikilize yule mzazi. La akimwona mzazi wake anaweza akampa muda akasali, alafu akamsikiliza mzazi wake, hana hasira za karibu, aendelee amalize swala haraka haraka, alafu akamsikilize mzazi. Kwa Imamu Muslim ameweka mlango huu, babu taqdimi birri alwalidaini ala tatawwu'i bis-sala, hadithi rakmu 2550. وكذا فيما جاء عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هاجر إبراهيم بسارة دخل بها قرية فيها ملك من الملوك. Aligura Ibrahim na Sara, aliingia katika kijiji ambacho kina mfalme katika wafalme, au jabbaru min aljababira, fa arsala ilayhi, yule jabbar yule mfalme akamtumia mtu, an arsil ilayya biha, kwamba niletee huyo mwanamke. Fa arsala biha faqama ilayha faqamat tawallau wa tusalli, akasimama yule mwanamke yule Sara atawadha, akatawadha akasali. Faqalat allahumma in kuntu amantu bika wa birasulika fala tusallit alayya alkafira, ikiwa mimi nimekuamini wewe na mtume wako usinisaliti na huyu kafiri, huyu malik min almuluk au jabbar min aljababira. Faghutta hatta rakadha birijlihi, akafunikwa mpaka akaanguka kwa miguu yake yule mfalme. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Ikrah bab idha ukrihat al-mar'atu ala zina fala hadda alayhi, mwanamke akishikwa nguvu zina hapigwi haddi. Wa Muslimun fi kitab al-Fadail babu min fadail Ibrahim sallallahu alayhi wasallam hadith raqam 2371. Wa hadha yadullu ala anna al-wudhu'a was-salata laysa min khasa'is hadhihi al-umma. Udhu na sala si katika sifa za ummati huu. Umma zilizopita pia zilikuwa zikitawadha na kusali, lakini si sawa na hizi sala zetu. Falimadha dhakarahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam mizatan li ummatihi duna sa'iri al-umam, kwa nini mtume ametaja udhu kwamba ni sifa ya ummati huu bila umma nyingine zilizopita? Waljawabu ummatu rasuli sallallahu alayhi wasallam hiya aktharu al-umami salatan wa wudhu'a, umma huu wa mtume sallallahu alayhi wasallam ni wenye kusali sana na kutawadha sana. Lidha istahaqqat an takuna atharu alwudhu'i laha sima wa alamatan baina al-umami yawm al-qiyama. Kwa vile umma huu watu wanatawadha sana na kusali sana, ndiyo imekuwa ni sifa yake. Ni sifa ambayo itakuwa ni miza kwa ummati huu kinyume cha umma nyingine. Fa in qila, anasema fakana lisujudi atharun tatamayazu biha yawm alqiyama an al-umam wa kana lilwudhu'i athar tatamayazu biha an sa'iri al-umam. Fa in qila ma ad-dalilu ala anna hadhihi al-umma aktharu min al-umam as-sabiqa salatan wa wudhu'a, ni dalili gani ya ummati huu kwamba ndio unasali sana na kutawadha sana? Faljawabu annahu jaa fi hadithi al-Isra wal Mi'raj lamma usriya ar-rasul bir-rasul sallam fakana ya'muruhu Allahu bis-salah fa awwalu ma furidat alayhi as-salatu 50. Mwanzo aliofaradhishwa kwa mtume ni sala 50.
Fakana yanzilu ila Musa fayaqulu madha amaraka rabbuka, fayaqulu amarani bi 50 salatan fil yawmi wal layla, qala irji'. Musa anamwambia Mtume Muhammad, urudi, fa inna ummataka la tuti'u hadha, kwani ummati wako hawawezi hivi. Hatta wasala ila al-khams, mpaka ikafikia kwenye sala tano. Fanazala, Mtume akashuka. Faqala lahu Musa bimadha amaraka rabbuka, qala amarani bi khamsi salawat, ameniamrisha sala tano. Qala irji' faqad ataitu qaumi biaqalla min hadha falam yastajibu, asema niliwafuata jamaa zangu kwa uchache wa hivi lakini hawakukubali. Fadalla dhalika ala anna hadhihi al-umma bisalatiha al-khams bil-yawmi wal-layla aktharu min ummati Musa alayhi salatu wassalam. Hii hadithi inafahamisha kwamba hizi sala tano mchana na usiku ni nyingi sana kuliko ummati wa Musa. Pale Nabii Musa alipomwambia Mtume Muhammad, faqad ataitu qaumi biaqalla min hadha falam yastajibu. Shafahamu? Kwa hii inamaanisha kwamba umma qaumu Musa pia walikuwa wanasala. Wa akthar bitali min sairi al-umami salatan, fastahaqqat hadhihi al-umma idhan an yakuna al-wudhu'u was-salatu min mizatiha. Kwa umma huu kastahiki kuwa udhu na sala ni katika sifa zake, wasimaha an sairi al-umami yawm al-qiyama, na ni alama yao hiyo sala kuliko umma nyingine siku ya kiyama. Wazi? Wallahu a'lam.